Mheshimiwa Andengenye, hii ndio Kigoma. Kigoma ya furaha, lakini Kigoma ya matumaini. Nilipofika hapa kwenye data za ndugu zetu wa takwimu, yuko yule mtakwimu hapa? Yupo leo? Nikimbia nini? Maana ndio nilikuwa nagombana naye sana. Sisi tulikuwa wa mwisho. Sio kwamba tuliambukizwa na Kakonko, lakini ilikuwa mkoa wa mwisho kwa umaskini. Kwa data walizotoa hivi karibuni tumepanda nafasi 4 juu. Haitoshi, lakini tutakwenda. Na kwa sababu mkuu umekuja huku, hilo ndio liwe jambo letu kubwa la kwanza, kupanda katika hali ya kiuchumi, kwa sababu mkoa wa Kigoma kwa jinsi ulivyo ni mkoa tajiri sana. Iko mikoa ni matajiri kwa maana wako juu, lakini utajiri wao unahusiana na mapato au vyanzo ambavyo vina tabia kuisha. Sisi tuna ziwa, mpaka ili ziwa likauke, mzee, hiyo laana itakuwa ya ajabu sana. Na namuomba Mungu isikuangukie wewe. Lakini dhahabu, almasi zina tabia ya kuisha. Tanzanite zinaisha. Lakini sisi tuna ziwa, tuna ardhi nzuri, tuna hali ya hewa nzuri, tuna mvua majira mawili hapa. Kwa hiyo kwamba hatui matajiri hata wa kwanza ni maajabu. Lakini tuna soko kubwa Kongo DRC, Burundi, kwenda mpaka Rwanda. Kwa hiyo chochote tutakachozalisha tukitaka kuuza, soko lipo. Kwa hiyo hilo mkuu ni jambo kubwa, na wewe ni coordinator. Hii timu unayoona hapa ni formidable team. Wote kuanzia wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi, kuu ya mkoa na wilaya zake, viongozi wa taasisi mbalimbali, tunazo nyingi taasisi hapa. Wote na kuhakikishia watasimama na wewe. Mwisho wake sifa au lawama utazipata wewe, lakini huko chini au pembeni wako watu ambao kwa vyovyote watakusaidia tu. Na uzuri bwana mkubwa anapochagua au kuteua watu huko, kama juzi anawaangalia vizuri. Kwa hiyo hawa mimi na hakika kama walivyoshirikiana na mimi, vile vile wataendelea kushirikiana na wewe. Lakini jambo lingine paramount ni usalama. Kigoma sio sawa na Singida kwa mfano au Dodoma. Kigoma kwa kuwa pembeni ya, kwa maana ya mpaka Tanzania, inazo challenges nyingi sana za kiusalama. Tunazungumzia soko zuri, lakini vile vile ni soko la kuleta baadhi ya uhalifu nchini kwetu. Kongo haijatulia, Burundi imetulia, lakini bado wako watu wanafikiri mashariki yao ndio kwenye neema ya asali na maziwa. Sasa waje wayapate kwa njia za halali, wengine wanakuja kuyatafuta kwa nguvu. Hao pambana nao. Nilipofika hapa, wale ambao wanakumbuka, niliwaambia tutapambana na ujambazi na watu wote wabaya kwa mkoa wetu wa Kigoma, wawe wanatoka angani, ardhini au kwenye maji. Na nikawaambia jambo hili sitanii, sio la mzaha. Kama itabidi kufanya mambo ambayo kuna watu wanaitwa haki za binadamu, si haki za binadamu. Sasa haki za binadamu zinakuwa kwa wahalifu, lakini hawa wanaoishi vizuri wananchi wao hawana haki. Nikasema haki za binadamu tulieni, tutafuata haki za binadamu, lakini kwa hili swala la usalama wa wananchi wa Kigoma Tutatofautiana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie kazi kubwa imefanyika. Wale walioamua kwenda kwa njia zao wenyewe kwa manufaa yao na matumbo yao, sisi hatukuwa na uwezo wa kutumbua. Maana kutumbua ni lugha inatumika kwenye serikali, huko kwenye mambo mengine huko sisi hatukutumbua, tulihakikisha kwamba inakuwa. Na hii nafikiri salamu hii mzee, ukipata fursa uwe unaiendeleza. Kuu ya mkoa ni kundi lenye mshikamano mkubwa. Toka nimekaa hapa wamebadilishwa, lakini lengo likiwa ni lile lile.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa nafasi ya kukutana katika hafla hii fupi ya kunikaribisha na pia kumwaga mkuu wa mkoa anayeondoka Brigadier General mstaafu Emmanuel Maganga. Pili, naomba nichukue nafasi hii kwa dhati ya moyo wangu kuwashukuru sana sana kwa ukaribisho ambao hakika umenipa fursa nyingine adimu na adhimu ya kujua mkoa wa Kigoma na pia kukutana na watu ambao nitafanya nao kazi kwa kipindi ambacho nitajaliwa kufanya kazi nanyi. Nimepokea taarifa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kabla ya hapo nilipokea pia salamu kutoka kwa viongozi wa wilaya zote za mkoa, na wameniahidi ushirikiano mkubwa, nami pia nina reciprocate na waahidi ushirikiano kama ambavyo wanao watanipa pia ushirikiano ili tuweze kusogeza gurudumu la maendeleo la mkoa wa Kigoma na kuwaletea wananchi wetu nafuu ya maisha. Pia naomba nichukue fursa hii pia kumpongeza sana RC mstaafu Brigadier General Emmanuel Maganga, kwanza kwa kazi kubwa aliyoifanya tangu alipoingia hapa na timu kubwa aliyoijenga ambayo nimeikuta ikiwa imara. Mimi pia ni mfuatiliaji wa events kwenye mikoa. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana imefanyika. Sijafika Kigoma kwa mara ya kwanza. Nimewahi kufika siku nyingi sana. Naamini kabla ya 2000 niliwahi kufika Kigoma. Lakini pia nilikuja kufika tena baadaye nikiwa Commissioner General, pia nimewahi kufika Kigoma. Naona maendeleo ya Kigoma yanavyozidi kuwa makubwa. Ninajua hata amani iliyopo hapa haikuja kwa ibada tu za kanisani na msikitini. Kuna watu ambao wamefanya kazi ya kutosha kuhakikisha Kigoma iwe hivi chini ya uongozi wako. General, mimi nakupongeza na nakushukuru sana kwa kazi kubwa sana uliyofanya. Pengine kama nilivyosema awali, nitakuwa na maneno machache ya kusema, na ukizingatia pia mwenzangu alipata uzoefu, mimi ndio naanza hapa. Hii ni podium yangu ya kwanza kuzungumza kwenye hadhara ya siasa. Sasa siwezi kugraduate leo hii. Patahitajika pia mchakato, kutizamia, kugandamizia, ili baadaye nije kuwa bora kama nyie ambao mmenitangulia kuzungumza hapa. Ila ninaahidi mambo yote mazuri mlioyafanya na ambayo tunapaswa kuyalinda kwa pamoja, nami pia nitayasimamia.